Kila siku ya Jumatano lazima tuangazie makala maalum ya Kona ya Afya. Na watu wengi hutumia mafuta mbalimbali kujirembesha au hata kubadilisha ngozi yao ili waonekane weupe. Lakini baadhi ya mafuta ambayo hutumika yana kemikali ambazo zinaweza kusababisha madhara mengi, ikiwemo saratani ya ngozi ambayo kufikia mwaka 2020 ilikuwa imesababisha vifo vya watu zaidi ya 630 nchini Kenya, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anakuletea simulizi za watu wanaokabiliana na matatizo ya ngozi na namna ya kujiepusha na changamoto zake.
Nchini Kenya, biashara ya urembo inanawiri sana, huku watu wengi haswa akina dada wakitumia mafuta tofauti tofauti kujirembesha au kutunza ngozi yao. Maduka mengi huuza mafuta au kemikali za kurembesha ngozi, ila wengi hutumia mafuta haya bila kujua au kujali madhara yake.
Nilitumia mafuta mingi, nikifikia natengeneza uso, kumbe nilikuwa naharibu. Lakini nimeenda hospitali mingi sana.
Nimekuwa na shida ya uso tangu mwaka wa 2016. Ilitokana na mafuta ambayo nilitumia. Alafu tukaenda ziara ya walimu wakuu Mombasa. Kule Mombasa tukaenda kwenye bahari ya Hindi, alafu tukaogelea kwenye maji. Baada ya siku mbili tatu hivi uso ikaanza kufura.
Kunao wanaotumia mafuta ya kuchuchubua ngozi bila kujua madhara yake, ambayo mara nyingi husababisha uharibifu wa ngozi bila mafanikio ya kuirejesha tena katika hali ya awali.
Most of these medications that they use are having what we call corticosteroids, and these corticosteroids, they bleach the skin and they make someone to feel the skin color is different.
Mafuta haya yana kemikali zinazoathiri uzalishaji wa melanini zinazokinga ngozi dhidi ya miale mikali ya jua. Melanini zinapokosekana kwa ngozi, mtu huwa kwenye hatari ya kupata saratani ya ngozi.
Lakini watu wasitumie mafuta aina aina, inaharibika uso, alafu tena ukileta hiyo ingine bado inaharibu, unafikiria tena unatengeneza, kumbe bado inazidi.
Wataalamu wa masuala ya ngozi wanawashauri wanaotumia mafuta hayo kupata ushauri kwanza.
Usiharibu uso yako ukitafuta ati ukuwe mrembo sana. Hata ukikaa vizuri bila mafuta aina aina, unakuwa mrembo juu ya kala yako.
There are a list of medications that are supposed to be used or prescribed by the medical specialists who have specialized in skin, but you find people, they buy from the chemists and they use to clean their faces.
Na je, maduka ya urembo yanawajibika kivipi?
Mara nyingi naambia warembo na akina dada na watu wenye wanafanya kazi ya ulimwende ya kwamba vitu vingi vina madhara na ni vizuri kujua ni nini unatumia kwa mteja wako, manake unataka mteja wako ukae naye kwa muda mrefu.
Gabriel Kudaka, NTV.